Wagwan, confirm kama umesubscribe. Leo sasa nimekuja kwa conclusion, Oga Obinna ni mtu mwenye ana boundaries. Niko na stories tatu hapa hivi ndapiga kuprove hiyo story ya Oga Obinna ni mtu mwenye ana boundaries. Sababu ni kitu nimekuwa nikijioneanga hapo hivyo kwa show yake, na mimi naongea hivi kama mtu ana watching show sana. Na nikisema boundaries namaanisha ukitokelezea mahali penye Obinna ako na dem yako, chances are Oga Obinna mazee watavibe na dem yako, alafu wewe mazee utakuwa uko tu hapo hivyo jo unakaa kafala kabisa. Nikiongea hivi nimetoka kuwatch interview ya Obinna na Bolo Bespoke. Bolo Bespoke mazee, unajua anasemanga fundi ni mjamo hapa Afrika, hiyo ni story yake. Tena Bolo Bespoke mazee ako na wife, wife wake anaitwa Mueni. Mueni wamekuja show na Bolo Bespoke. Kufika kwa show, Obinna na Mueni ndio wanabonga, yani Bolo amekaa tu hapo hivyo mazee kando ya Mueni hadi sasa unajua Obinna na Mueni wanaongelelea nini? Wanaanza kukumbushana masiku zao za hapo hivyo kitambo. Ati you remember kuna hii day kama day fulani hapo nimesikia Mueni akiambia Obinna ati Obinna alikuanga na MC back in MKU, kumbe Mueni na yeye alikuanga kwa hizo competitions zenye Obinna alikuanga na MC. Day ingine ati Mueni na Obinna walipatananga Club 64. Yani hawa ni watu wenye wako na memories pamoja, na so unajua kukuwa na memories pamoja si ati kuna noma, sababu si expect ati Mueni akuwe tu ameishi life yake yote kupatananga na Bolo, yani kupatana na Obinna ina shida, lakini Obinna surely mazee, wakati Bolo ako hapo, mpaka nimeona imefika mahali Bolo nikaona ameambia Obinna zile za "Hey, Obinna mazee, si ucheze chini, mi pia niko kwa hii interview." Bolo mpaka anasema ati alikuwa anadhani akikuja na dem itakuwa sasa ni Obinna na Bolo, alafu dem anakuja kama kasosa, lakini saa mazee vile imekuwa ni ati sasa ni Obinna na Mueni, alafu saa Bolo ndio mwenye anakuja kama kasosa. Hiyo ni story ya kwanza ya kukuconfirmia Obinna ni mtu mwenye ana boundaries, sababu mazee boundaries zake na Bolo, ai, nimeshangaa sana vile ana mingle hapo hivyo na Mueni kama Bolo amekaa hapo. Tuende kwa story ya pili. Story ya pili ni story ya Patelo na D. Patelo na D pia mazee nilichekingi interview yao hapo hivyo kwa Obinna, na kama unaweza kumbuka kuna point yenye Patelo alikunywa maji sana mazee akasikia kwenda kunyora. Kusikia kwenda kunyora, si ni amke aende anyore. Sasa si ameacha D peke yake hapo kwa interview kama amekaa na Obinna. Obinna anatry kuongelesha D. D na yeye ako zile za haezi bonga kama bwana yake hayuko. At least for D mazee, D at least ni mtu anaonekana ako sawa kidogo, anaweza jirestrain, sio kama Mueni. Mueni ni aje mazee, na Mueni nadhani wewe ndio unafaa kuwa umezoea Obinna. Nadhani D ndiye anafaa kubambika hapo kwa interview ya Obinna kajibonge juu pengine hajakuanga kwa place kama hiyo, but aidhuru. Hiyo ni story ya pili. Story ya pili ya kuconfirmia vile Obinna ikikam ni boundaries aziyuko, sababu kama hii day Patelo alikuanga ameenda kwa choo, na trying tu kuimagine kama D angekubali kubonga na Obinna, webu imagine Obinna angeuliza maswali kaa gani? Yani hebu imagine wangebonga mastories kaa gani? Aya, hiyo ni story ya pili. Story ya tatu sasa ya kuconfirm Obinna mazee boundaries anaku. Kuna day fulani sikumbuki ilikuanga ni Valentine's ama ilikuanga ni Girlfriend's Day ama ilikuanga nini. Obinna alikuanga hapa Roysambu, alikuanga kwa Range Rover yake kidogo kidogo hapo hivyo mbele yake kuna wasee walikuwa wanafanya shoot, ilikuanga ni boy na dem. Boy na dem mazee wanapiga shoot yao, wamejibamba, hata wayuko kwa stori za Obinna. Obinna ana record video anasema hapa hivi mbele kuna boy na dem na mimi nataka nishuke ni wa surprise. Obinna mazee vile alishuka ako kadem kalihug Obinna design yenyewe, nikajipata nikijiambia walai bilai, mimi ingekuwa ni wangu singeenda na yeye nyumbani, mimi singeenda na yeye nyumbani. Aya, story ingine sasa ya kuconfirm bado vile Obinna na boundaries aziyuko, ama ni mimi ndio na judge sana. Unajua mimi nimeshikanisha tu moments twingi. Aya, kama leo alafu nimenotice pale Obinna Show Live Pamela yuko. Story ya Pamela wachana, tutapiga siku ingine. Tukuje saa kwa story yenye iko pale, role ya Pamela naona inafanywa na Dapaman. Na Dapaman mazee, kuna mahali alikuwa ameacha tenje yake hapo kwa meza penye Obinna ako, yani hapo kwa meza penye Obinna ako, akaenda kuchukulia guest kitu, akirudi akapata ame video calliwa Dapaman. Sasa si unakumbuka ameacha tenje kwa meza? Sasa usikie Obinna alichukua hiyo tenje.
Obinna kuchukua tenje sasa, si ni dem anapigia call yenyewe imeseviwa Princess, si ni dem anapigia Dapaman. Kwanza saa dem ameshtuka, dem mwenyewe ashaanza kuconfront Obinna zile za woza rada, mbona unachukua tenje yangu na wewe unakuanga na hiyo tabia? Yani akaka dem kalikuwa kana mhanda teketeke, but Obinna ana try kuplay cool, yani ana try kuplay ni kama hajachoma, ni kama, but akaka dem design kalikuwa kana mkelelesha ni zile za rada, uko online wewe unachukua tenje yangu, mbona uko ni hiyo tabia mazuri unakuanga nayo ya kupigia wasee ama ya kuchukua nini kama uko online? Na vile Dapaman alirudi, niliona tu ni vile tu Obinna ni bosi wake, alitry sana kucheza chini, yani alitry kujifanya ni kama ametulia, but mi pia mazee nikaweza pata, yani mi pia nitajam, ama wewe huwezi ukajam ukaweza pata kitu kama hiyo jo, ni kitu yenye imekuhapenia. Lakini mazee yote tisa, kumi kumi ni kwamba hizi vitu zote nimekuwa nikisema ni analysis za mind tu na boundaries. Najua mi sijui vile Obinna na Mueni na Bolo anajuana, so mi hata hizi boundaries nimeweka ni kulingana na vile mimi nadhani inafaa kukua, si ati ni vile inafaa kukua, sababu unajua saa zingine mazee vile unadhani vitu zinafaa kukua na vile zinafaa kukua ni vi different, unacheki eh.
For better for worse. Si ndio D?
Compress.
Ama
Mwambie asikie kunyora. Asikie kunyora hiyo kwa glass bladder.
oh, unaweza ishia, pita, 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 pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Bonga kimboka.
At least tubaki na Diana sa bonge sasa.
Ah, tulia, Diana kuna certificate ya kuongea only when mzee wake kwa management.
Wewe. Oh.
I am the manager.
So Diana anaweza bonga tu kama mzae wake yako.
Only when the mzee is around. You're not allowed to speak to her.
Oh.
As a friend, you don't speak to Diana. You only talk to Patelo. And ni hivyo tu naweza sema.
Management imebonga.
Yeah.
Ebu show management kwanza. Management imesema Diana ako na certificate na permission ya kuongea tu time Patelo ako hapo. Kama Patelo hayuko.
She's allowed to speak, but only if the husband is around.
Only if the husband is around. Hey, mambo ni live. Ni kweli ama na joke?
Ni Mbwegze Urban Creatives and we
Umezip. Oh wow, okay. Haya, mzae ndo yeye amerudi. Patelo, umejua hii memo iko hapa? Ati Diana is only allowed to speak only when Patelo is around.
Yeah. We both are champagne to the bus.
Okay.
Respect.
Okay. Sawa.
We understand the
Top show?
Tushota.
Top shota siku zombo.
Interpret it.
Nimekupata. Haya. Patelo, mtaani bro unapendwa, kuna mbogi wanakufollow man, they look up to you. Politics.